Hivi nyumba nakaa na watu au mabomu ya kurusha na mikono? Nyumba nilivyoacha asubuhi ndo nimekuta hivyo hivyo kama li screenshot, na ndo mida ya kupika, hata sisikia harufu ya kitunguu. Nyembwa. Sele.
Nakuja.
Nyakunyo. We binti Kidawa, mrembo wa nyumba, naomba utoke humo ndani mama. Mje hapa tuufungue mwaka. Mayai yangu mwenyewe nishinde kuyala. Nye nikiwachekea mtanibusu pembe.
Abe.
Abembe adondoke avunje uti wa mgongo, utamtibu wewe. Kaa chini mrembo, na nyonya damu.
Shikamoo.
Marahaba. Naomba ukalishe kinyunya. Na we ndo wa kiume, nusu saa nzima kutoka chumbani ulikuwa unavaa pempasi. Mmetosha kwenye kochi eh? Haya, ladies first. Binti Aisha Yombo Manumbu, una mimba ya nani?
Mimi mbona sina mimba?
Binti, nilizaliwa usiku wa manane, naona mpaka vya gizani, nimekuzidi watoto mpaka dhambi. Umeuvuka mwaka watapika hapa kama na kiungulia cha kunywa maji ya maiti, nikakuacha maana nilikuwa sitaki mnitie stress, nilikuwa nafuatilia mirasi. Sasa leo ndo nimeamua kuanza mwaka na nyie. Mpaka kipima mimba nilikiona uliweka chini ya kitanda.
Jamani baba, umeangalia mpaka chini ya kitanda?
Si kwangu, hutaki niingie chumbani kwako, hama. Kajitegemee na sio kuhama, kaolewe ili nijue sina mtoto anayehenghengi mtaani. Maswali swali langu ni moja, ni hili tu. Mimba ni ya nani? Who is mkwe?
Niliitoa.
Uliwati?
Niliitoa.
Huwezi kupinga namna hiyo. Unajitaka ujitaki. Huyo uliyemtoa ni wako. Mjukuu wangu yuko wapi? Na ni wa nani?
Babake alikataa mimba na alitishia pia kuniua.
Au sio? Yaani akuharibu kitasa cha watoto alafu akuue. We kesi yako bado mbichi. Sele, sina muda wa kuzunguluka kama nimepoteza 50 kwenye majani. Kwa nini umevusha? Yaani unagongea kwangu, hujaona guest?
Mshua maneno gani mbele ya sister?
Kama unajua ni sister yako na ukutaka asikie, kwa nini ulete magonjwa ya ghafla ndani? Na kwa akili wewe una mzima kukubalia au ndio kutuletea ndani kunguni za gono zianzie kwenye vitanda za sebleni? Nyumba ya familia unavusha, unajua tabia ya tofali wewe, mpaka uje uchujishe kwenye nyumba yangu. Umekosa teni la guest, wewe si kibaka, umeshindwa kufanya kazi, kazi ni ukaba watu. Umekaba wewe kahaba kupunguzia uzito kaba na hela ya guest. Wewe shenzi nini?
Sa, ila baba, mimi ni mwanaume. Sasa uitaka niseme na mwanamke useme mimi sio riziki. Mbona kama hivyo mzee wangu?
Kwa hiyo kama mwanaume ndio uoneshe wanaume wako humu ndani. Yaani ulipozaliwa wataka onekane mwamba. Yaani nyumba nzima ukiingia unapokelewa na uvundo waweka ni kuweke. Watoto hamna adabu. Wazazi wenu wameshashinda kuwafundisha. Walimwengu ndo hao mnawakaba. Wengine ndo hao wanawapa mimba. Mfundishe na nani nyie?
Mzee wangu bwana, hizo kauli zingine nani kapewa mimba bwana mzee, hebu legeza maneno.
Silegezi wala si kazi. Yapo katikati. Naomba ongea dada yako. Ampigie bwanake aje hapa. Akishindwa mumfate. Ninawapa saa moja. Naenda kuongea na shehe. Ndoa itafungwa hata saa 10 usiku. Mwenye kusikia kasikia. Sasa mwenye kende akazilaze, mrembo akapumzishe shepu. Nikirudi ndo mtajua aliyegundua kuku ya kukaanga ni nani.
Hao tu umetaka wewe. Pimbi wako yuko wapi wewe kwanza? Ni yuko wapi nipeleke?
Sasa usinifokee. Wewe uliza taratibu.
Unipeleke au nikupige?
Naombeni nikapiganie nje. Ila mkwe aletwe, chakula kinapoa. Mje na ubani wa buku, ubani. Sasa mje na udi. Hii ndoa sio ndefu. Tunaifunga kama kamba za viatu. Muhimu ikaze tu. Ni maswali kwa wanandoa, dua ya kuwashikanisha, mchezo umeisha. Utanifanyia shilingi ngapi?
Kwa kazi hiyo hapo nitakufanyia 50,000.
50,000. Unanipa waranti ukiwafunga wafunguani. Ndoa zenyewe hizi hazieleweki, mtu anaolewa usiku asubuhi kaachika. Mimi nitakupa 15,000.
Hapo labda ufanye 20,000.
Sawa, jiandae. Ubani si unao?
Kwani inafungwa usiku?
Ulitaka alfajiri, naozesha malaika. Nilivyokuambia, yani ninavyokuambia hapa bwana harusi kafatwa na ubani unakuja, we andaa sauti.
Pa kushika udhu
Ni wapi? Ukitoka nje kulia hapo kuna bomba utaliona.
Usiniingize kwenye hasira zako.
Oya, kwanza unachunga chunga sana mdogo wangu. Hivi na hivi kia tani. Shehe, salamu alaykum.
Salamu alaykum shehe.
Mbona msafi?
Au kuniambia nimchafue?
Mpaka uambiwe. Mbona ukukaba uambiwi?
Kwa hiyo
Mlio wa kuku kampike kidogo, mlete hapa nafuka moshi. Ndo atanielewa. Sasa hivi nikiongea naye hapa hatanielewa.
Oya bwana shemeji, amka ukaoge.
Mimi nishaoga.
Hujaoga, amka shemeji.
Na unamwangalia nani? Nenda ukavae ushungi na nguo ya kiheshima, hata dela. Silipo sana shera.
Kumbe kweli.
Kulijua masihala. Hebu nyanyua kishundu wewe, kesi yako ya kufyatua mjukuu utaijibu mwisho. Nikufungulia koki ya laana, ukizima ukazindukie kwako uko ushaolewa na kuolewa. Na muuaji wako umeshawishiwa kidogo kaenda kuua. Muuaji wa kuchemsha. Ungefyatuliwa ungekuwa hapa. Karibu shehe, karibu shehe. Shehe karibu. Ewe kaa tu usijali, kaa tu, kaa. Ewa, safi kabisa. Hapo namuona mkwe akiwa na adabu yake. Hapo nadhani atanijibu kwa usahihi. Kaa chini sasa. Shehe, mbele yako ni bwana harusi. Ila taarifa hana kama kaja kuoa. Kwa hiyo ngoja niongee naye kidogo wakati tunamsubiri mwali wetu atoke ndani. Na we mwali huko ndani naomba uchapulishe. Maji yanakaukia. Sasa sufuria liungue, utanizaa upya. Unaitwa nani?
Jovini.
Kumbe Mkristo.
Jovini.
Hili takalo ukuta leo utahadisia mpaka wajukuu wako kwamba kuna siku nilivamia mtumbwi wa Kiislamu nikafungishwa ndoa bila kubadili dini. Swali la kwanza, unajua kama binti yangu alikuwa na mimba? Sitaki uongo. Uongo mmoja unaenda kuoga. Je, unajua? Je?
Ndio.
Good boy. Ukaikataa. Kwani umeguswa masikio?
Hapana.
Ina maana kusikia unaweza. Haya, nijibu.
Ndio, nilikataa.
Ah, kumbe kwenye kumbukumbu kuguswa. Good boy. Ehe, nipe sababu tatu za kutaka kumuua binti yangu baada ya kukwambia ana mimba.
Nilimtishia tu. Nilimtishia.
Karibu mwali, karibu mwali. Karibu, kaa hapo karibu na marehemu wako. Haya, tunaendelea tulipoishia. Ulisema umemtishia tu. Ushaambiwa mtu mzima atishiwi nyau. Wewe umeenda kumtishia mtu mzima wa kike. Na unajua kabisa mtu mzima wa kike mende tu anavoruka. Huyo nyau itakuwaje? Haya, umemtishia kaenda kuua mtoto. Hiyo taarifa unayo? Ndio. Ndio. Kumbe waga mnachadi. Sasa yatakiwa umuoe. Mkanitafutie mjukuu mliomuua. Shehe, na swali mbele ya Mungu wako nijibu ukweli. Maana ukinidanganya unaenda kuoga na mwoshaji yupo hapo karibu. Wewe ni shehe au shehena? Mwanza, dakika ni moja. Tujue unaenda da au unaenda kupiga picha samaki urudi kwenu. Unaitwa nani?
Naitwa Maria atokea Ghana.
Kumbe Mnigeria. Haya ya mama, anza kuimba.
Nampa, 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 nampa papa akitaka na ugali wa dona namsongea. Atake nini tena? Namsongea akitaka na tiba ya kidaktari napona na pa magongo natembea. Atake nini tena? Anatembea. Shida wakiona naye wanaguna he he. Wakiona naye wanaguna he.
Lazima wagune. Nani wewe? Wewe nani? Hebu ngoja, Gigi wa Ghana. Hebu umeolewa?
Hapana.
Ah, kwa hiyo huna kumpikia dona. Mchumba?
Ni naye.
Yaani mchumba wa kukaa. Unawaza hisia tu. Aliyekwambia unajua kuimba, kamsongea ugali wa dona, pitia sumu ya ukaushia popo. Inatembea kwenye mwili taratibu, mchanganyie kwenye mboga. Afe kashiba. Hata kiwa kidanganyi hivyo. Huyo Gigi mwenyewe kusikia hiyo papa yako ataomba kunyonge oxytimol pale katikati ya daraja. Hebu toka, kamkumbatie mchumba wako huko. Next. Kimetanguliza hisia mbele, hela nyuma. Na ndo Maria, jina la bikira aliyeshika mimba bila kuingiliwa. Wewe sasa una bikira ya akili, unaimba kama huna masikio ujisikii. Karibu na wewe. Asante, shikamoo. Marahaba, pita ndani. Wapi? Juu ya kichwa changu. Ukifika kwenye koromeo weka hema, utaondoka kesho kuelekea kwenye figo. Ndugu yangu imba. Salamu zipo, salamu zitakufikisha da. Naitwa Omi, natokea Buswelu. Sawa Omi, si uimbe. Naruhusiwa kupiga kelele. Au ngoja nisimbe ya makelele.
Shoni darasa la saba, mimi na yeye ndo tulijuana. Sababu ya kukosa ada wazazi wake walijuana. Mambo ya udaktari kuisha habari kitandani ya Arusha so hospitali nikapeperuka. Kabla hujapeperuka subiri na huyo nani, kabla hujamtafuta darasa lako la saba, subiri kwanza. Wewe Mbosso wa Buswelu unayemtafuta unamjua? Ah, hiyo nyimbo ya Mbosso mpya hiyo. Mbosso ndo kaimba hivyo, hawataka tukokotee mawe. Mzazi wa Mbosso akisikia unavyoimba nyimbo ya mwanae, ana uhakika atakutumia laana kwenye email. Unaharibu nyimbo ya mwanae, kwa lazima wote muimbe jamani. Na hiyo sauti kama umebana buku na 200 kwenye suruali. Yaani jina zuri akili mchemsho. Naita Omi, we Omi Oma. Hebu toka next.
Hello.
Hello.
My name is Cafe and I came from Meco.
Okay, make yourself.
What? What?
Watts za umeme 260 volts ni ya dangerous kwa afya. Imba sister, mama dada imba.
Listen to the morning and I sleep tight and I be my way and my for the lonely.
Hey, y'all, come look at this.
And I know and you are my friend. And you are
Hebu subiri nani? Celine Dion wa Meko nani? Unajua cho kiimba?
I mark the song, nimekariri.
Kama umetutukana mwenyewe. Dada, nenda kwenye point. Celine said, tufanye sawa, wewe sio Celine Dion, wewe ni Celine Sioni. Celine Dion akisikia hivyo unavyoimba atapata stroke. Huo ni uvivu wa kuchangamsha kiuno. Umejaribu kudanga. Maana unaona kama jitihada za akili huziwezi, labda mwili utaziweza. Umejaribu kudanga.
Nani?
Kashangalie nje Celine Sioni. Wewe sio dadu, hata mpakani ufiki. Nenda nyumbani mama, umecharuka lugha za watu kumbe za ukalili. Na mbinguni tukifika usiombe, tukipewa mili mpya usichukue huo shaoza.